بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والجوازم 18، وهي لم ولما وألم وألما ولام الأمر والدعاء، ولا في النهي والدعاء، وإن وما ومن ومهما وإذما وأي ومتى وأيان وأين وأنى وحيثما وكيفما وإذا في الشعر خاصة. بعد أن فرغ المصنف رحمه الله تعالى من ذكر النواصب شرع في ذكر الجوازم. Tukiendelea na darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tuko katika hali ya tatu miongoni mwa hali za kitendo cha mudhari. Tumezungumza hali ya kwanza, asli ya fi'l al-mudhari ni marfu'un, inakuwa na alama ya raf'u. Na wakati gani mudhari inakuwa na alama ya raf'u? Tukaeleza kwamba inapoepukana na an-nawasib wa aljawazib, inapoepukana na vyombo ambavyo huisababisha mudhari kupata nasbu au kupata jazmu. Tukaeleza nasbu ni nini, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuko katika hali ya tatu ya kitendo cha mudhari. Ni wakati gani kitendo cha mudhari kinabadilika na kutoka katika hali yake ya asili ya rafu na kupata haraka au alama ya jazmu? Yaqulu al-musannif rahimahullahu ta'ala, ameeleza musannif wa kitabu hiki Ibn Ajurrumi rahimahullahu ta'ala kwa kutaja adawat, vyombo ambavyo ni sababu ya kuibadilisha mudhari katika hali yake ya rafu kuipeleka katika hali ya jazmu kupitia moja ya vyombo 18 ambavyo amevitaja katika kitabu hiki. Na al-aslu fi jazmi al-fi'li an yakuna bisukun. Tukianza kuelezea suala hili tufahamu kwamba asili ya kukijazimisha kitendo cha mudhari asili yake ni sukuni. Manake kitendo cha mudhari kinapoingiwa na moja katika adawati hizi, basi asili yake ni kupata alama ya sukuni. Wayanubu anhu hadhfu nuni fi al-af'ali al-khamsa, na hukaa niaba ya jazmu hadhfu nuni, kule kuondolewa kwa nuni katika vitendo vitano ambavyo tumevieleza katika darsa za nyuma. Wa hadhfu harfi al-illati fi al-fi'li al-mu'tal al-akhir, na vile vile hukaa niaba kuondolewa kule kuondoka kwa herufi ya illa, herufi ya illa katika kitendo ambacho ni mu'tal al-akhir, inapatikana herufi yenye illa mwishoni mwake. Wa huwa yujzamu idha sabaqahu ahadu al-adawati al-jazima, na hupata jazmu kitendo hiki cha mudhari kinapotanguliwa na moja katika adati za jazima ambazo zinajazimisha kitendo cha mudhari. Wa tanqasimu hadhihi al-adawati ila qismayn, na adawati au vyombo hivi vinagawanyika katika sehemu mbili: ma yajzimu fi'lan wahida wa ma yajzimu fi'layn. Kuna adawati ambazo zinajazimisha kitendo kimoja cha mudhari, lakini kuna adawati ambazo hujazimisha vitendo viwili vya mudhari. Amma alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, ma yajzimu fi'lan wahida, ni kigawanyo ambacho hujazimisha kitendo kimoja cha mudhari. Fasitatu ahrufin, kigawanyo hichi kimebeba herufi sita. Wa hiya lam wa lamma Wa alam wa alamma wa lamul amri wad-du'ai wala fi an-nahyi wad-du'ai wa kulluha hurufun biijma'i an-nuhat. Herufi hizi ambazo hujazimisha mudhari moja au kitendo kimoja ziko sita, ambazo ni lam wa lamma wa alam wa alamma wa lamul amri wad-du'ai wala fi nahyi wad-du'a. Kwa hiyo hizi zote ni herufi na ni herufi biijma'i an-nuhati, kwa makubaliano ya wananahu wote kwamba hizi la khilafa fiha, hakuna khilafu katika herufi hizi, kwa maana herufi hizi moja kwa moja zimepewa hukumu kwamba ni herufi, na tunafahamu kwamba alhurufu kulluha mabniya. Amma lam, mithalu dhalika lam yalid wa lam yulad. Lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin mabniyun ala as-sukun, wa yalid fi'lun mudari'un majzumun bilam wa alamatu jazmihi as-sukun, wal fa'ilu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa. Falam yalid, lam ni herufi ambayo ni harfu nafyin, ni herufi ambayo inakanusha, ni herufi ambayo inakanusha. Fa qawluna harfu nafyin ay nafyun lilhadathi, manake inakanusha tukio ambalo limeelezwa. Ahamu farqin baina lam wa lamma anna almanfiya bilam la yuntadharu husuluhu fil mustaqbal. Tofauti kubwa baina ya lam wa lamma kwamba lam inakanusha, wala yuntadharu husuluhu fil mustaqbal, na lile tukio ambalo linalokanushwa halitarajiwi kupatikana au kutokea kwake katika wakati ujao. Wa amma almanfiyu bilamma, ama panapokanushwa kwa kutumia herufi ya lamma, fayuntadharu husuluhu muthbata fil mustaqbal, tunataraji kwamba kumekanushwa kutupatikana kwa jambo katika muda uliopita, lakini tunasubiri jambo lile kutokea kwake katika muda ujao. Mara nyingi huwa ni hivyo. Mithalu dhalika law annaka qabalta shakhsan kunta tatawaqa annahu sayusafir, laiti unakutana na mtu ambaye ulikuwa unataraji kwamba yeye atasafiri. Faqulta lahu hal safarta, ukamuuliza kwamba je, umesafiri? Fa akakwambia lam usafir, sijasafiri. Hal tafhamu min kalamihi annahu sayusafir fi almustaqbal, je, anapokuambia sijasafiri, kupitia maneno yake utafahamu kwamba yeye anakusudia kusafiri katika muda ujao? Aljawabu la, aljawabu la. Faqad nafa as-safar, moja kwa moja amekanusha kitendo cha kusafiri, duna yushira ila ayi shay'in akhar, basi na kuashiria kitu chochote chingine kwamba labda ana safari. Mathalan, law qala lana, laiti angelituambia sisi lamma usafir, wakati unamuuliza hal safarta, akakujibu akakuambia lamma usafir, bado sijasafiri, ay lam usafir ila alana. Jawabu hili linaashiria moja kwa moja linakupa tafsiri kwamba sijasafiri mpaka sasa, walakinni sausafir fil mustaqbal, lakini mimi nitasafiri katika wakati ujao. Kwa hiyo hii ndiyo tofauti kwamba almanfiyu bilam la yuntadhar husuluhu fil mustaqbal, wa amma almanfiyu bilamma fayuntadhar husuluhu muthbatan fil mustaqbal. Hadha huwa alfarqu baina lam wa lamma. Wa amma alam, alam fahuwa lam. Unaposema alam ni lam ile ile, kama tulivyotangulia kusema kwamba Ibn Ajurrumi ni kufiyul madhhab, na hamza hii imeongezwa lilistifham, ni hamza ya istifham. Lakini kwa madhhabu ya Ibn Ajurrumi hii haina tofauti na herufi nyingine, maanake unaposema lam na alam ni herufi mbili tofauti kwa madhhabu ya watu wa Kufa. Lakini madhhabu ya watu wa Basra, lam ni herufi ambayo inayojitegemea na alam ndo ile ile lamma, na alhamza lilistifhami. Kwa hiyo alam zidat alayhi hamzatu at-taqdir au at-taqriri. Wa amma alam kwa madhhabu ya Ibn Ajurrumi rahimahullahu ta'ala, kufiyu almadhhab kama tulivyotangulia kusema, ni herufi mustaqilla, ni herufi ambayo inajitegemea. Kwa hiyo hata katika irabu yake kuna taisiri. Alam ni harfu nafyin wa jazmin wa qalbin mabniyun ala sukun. Lakini kwa madhhabu ya watu wa Basra wanatofautisha baina ya alhamza na lam. Lam ni harfu nafyin wa jazmin wa qalbin kama kawaida, lakini alhamza litaqrir au lilistifham. Kwa hiyo kwa mujibu wa madhhabu ya kitabu chetu, alam ni herufi moja. Kwa hiyo alam ni harfu nafyin wa jazmin wa qalbin mabniyun ala sukun, zidat alayhi hamzatu at-taqrir. Kwa hiyo kwa madhhabu ya Ibn Ajurrumi rahimahullahu ta'ala, alam ni herufi moja, na ndio maana amezitenganisha kwa kutaja lam wa alamma wa alam wa alamma. Hata alamma pia, herufi ya alamma ni kama vile alam, maanake alhamza litaqrir au alhamza zidat listifham. Kwa hiyo lamma harfu nafyin wa jazmin wa qalbin mabniyun ala sukun. Kwa hiyo ni herufi mbili ambazo Ibn Ajurrumi rahimahullahu ta'ala amezifanya kuwa ni nne litashili wa taysir, ili akufanyie wepesi wewe mwanafunzi ambaye unaanza. Kwa hiyo lamma wa alamma ni harfun wahid, wa alam wa alamma ni herufi moja. Wa amma al-lamu faqad dhakara al-muallif annaha takunu lil-amri wad-du'a. Lamu wakati anahitaja Ibn Ajurrum ameeleza kwamba lamu inakuwa ni ya amri na dua. Wa kullun min al-amri wad-du'a yuqsadu bihi talabu husuli al-fi'li talaban jazima, hukusudiwa kule kupatikana, manake kuhitajika kwa kufanyika kwa kitendo fulani kwa lazima. Walfarqu bainahuma, na tofauti baina ya lilamri waddua, anna al-amra yakunu min al-a'la lil-adna au ila al-adna, kwamba amri huwa ni kutoka juu kuelekea chini, manake kutoka kwa mkubwa kuelekea kwa mdogo. Kama fil hadith, kama ilivyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, falyaqul khairan au liyasmut, falyaqul khairan au liyasmut. Tunaona katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba allamu ba'da alfa kwamba ina sukun, wa harakatu hadhihi allam alkasru, haraka ya lamu kawaida inabidi iwe kasra, faliyaqul. Lakini fa in subiqat bilwaw, hii ni tanbihi, inapotanguliwa lam na wao, kwa sababu mnaweza mkaiona zaidi ya mara moja iko katika hali hii, inapotanguliwa na wao au fa au thumma, jaza fiha alkasru wataskin, ni jaiz, imma utie kasra waliyaqul au utie sukun kama ilivyothibiti katika hadithi waliyaqul. Wataskinu ma'a alawwalina ashhar, lakini kutia sukun kwa watu wa mwanzo wa nahwu ni jambo ambalo limeenea na ni mashuhuri zaidi kwa wao, ka qaulihi ta'ala falyastajibu li waliyu'minu bi thumma liyaqdu tafathahum. Kwa tunaona kwamba hili ni ashhar. Kwa hiyo falyaqul khairan Au liyasmut. Kwa hiyo allamu harfu jazmin, allamu harfu jazmin, walfi'lu fi'lu mudari' majzumun billam au bilam al-amri. Kwa hiyo lamu al-amri ni at-talabu min al-a'la, ni kule kuombwa kutoka juu. Mathalan alwalid libnihi, mzazi anapomwambia mtoto wake anamuamrisha, mkubwa anapomwambia mdogo anamuamrisha. Na mathalan kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyunfiq dhu sa'a, fallamu lamu al-amri wa yunfiq fi'lu mudari' majzumun bilam al-amri. Wa qawluhu wad-du'a, anaposema muallif na dua, manake amri ya dua, hiya lamu al-amri, ndio ile ile lamu ya amri, lakin sumiyat du'aiyya ta'adduba, imeitwa dua kwa sababu ya adabu tu. Wadua huwa talabu min al-adna lil-a'la, ni lile ombi kutoka chini kuelekea juu. Nahwu qawlihi ta'ala liyaqdi alayna rabbuk, fallamu lamu ad-du'a wa yaqdi majzumun bilam ad-du'a. Kwa hiyo liyaqdi alayna rabbuk, liyaqdi اللام حرف جزم دال على الدعاء، ويقضي فعل مضارع مجزوم بلام الدعاء وعلامة جزمه حذف حرف العلة. وأما لا فقد ذكر المؤلف أنها تأتي للنهي والدعاء. La muallif wametaja kwamba huja katika hali mbili, katika hali ya katazo na dua vile vile. Wa kullun minhuma yuqsadu bihi talabu al-kaffi 'anil fi'li wa tarki, na zote mbili hukusudia kutaka kukataza kitu, kitendo na kukiacha kwake. Walfarqu bainahuma anna an-nahya yakunu min al-a'la lil-adna, tofauti yake kwamba an-nahi, katazo, huwa kutoka juu kuelekea chini. Wa mithalu dhalika la tahzan, la tahzan, la harfu nahyin wa jazmin mabniyun ala as-sukun, wa tahzan fi'lun mudari'un majzumun bila an-nahiya wa alamatu jazmihi as-sukun wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Wa amma ad-du'a fayakunu min al-adna lil-a'la, amma dua huwa ni kutoka chini kuelekea juu. Mathalan qawli ya Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana la tu'akhidhna, wa qawluhu jalla sha'nuhu wa la tahmil alayna. Rabbana la tu'akhidhna, rabbana munada biharfi an-nida mahdhufun wat-taqdiru ya rabbana, wa huwa mansubun li'annahu mudafun, wana dhamirun muttasilun mabniyun ala as-sukuni fi mahalli jarri mudafun ilayhi. La tu'akhidhna. الشاهد في قوله ربنا لا تؤاخذنا، لا تؤاخذنا، لا دعائية، تؤاخذنا فعل مضارع مجزوم بلا الدعائية وعلامة جزمه السكون، ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. وأما القسم الثاني وهو ما يجزم فعلين ويسمى أولهما فعل الشرط وثانيهما جواب الشرط وجزاءه، وهو على أربعة أنواع. Kigawanyo cha pili ni kile ambacho hujazimisha fi'lu al-mudhari' mbili. Fi'li ya kwanza huitwa ni fi'l ash-sharti na fi'li ya pili huwa ni jawabu ya sharti. Na kigawanyo hichi kimegawanyika katika aina nne. An-naw'u al-awwal harfun biittifaq, ambayo ni in. In ni herufi kwa makubaliano ya wananahwu. Wa amma athani ismun biittifaq, Ismun biittifaq, kuna majina ambayo wamekubaliana wanazuoni wa nahwu kwamba ni majina ambayo hutumika kujazimisha vitendo viwili vya mudhari. Manake al-awwalu yakunu fi'l ash-shart, na kitendo cha pili huwa ni jawabu yake. Wa amma an-naw' ath-thalith harfun 'ala al-asah, ni herufi ambayo hutumika kujazimisha vitendo viwili vya fi'l al-mudhari. Wa an-naw' ar-rabi' ismun 'ala al-asah, ni jina ambalo hutumika kujazimisha vitendo viwili vya fi'lun mudhari. Wa amma an-naw'u al-awwal fahuwa in wahdahu, ni in peke yake ambayo hutumika kujazimisha vitendo viwili vya fi'l al-mudhari. Hii ni herufi moja tu ambayo hutumika kujazimisha vitendo viwili vya mudhari. Mathalan, idha qulta in tudhakir tanjah, fa in harfu shartin jazimun biittifaqi an-nuhat, kwamba ni herufi ambayo ni herufi ya sharti ambayo hujazimisha vitendo viwili vya mudhari, ay yajzimu fi'layn, al-awwal fi'lu ash-sharti wa thani jawabuhu wa jazaohu. Kwa hiyo in harfu shartin jazimun mabniyun ala as-sukun, wa tudhakir fi'lun mudari'un majzumun bi in, manake ni fi'lu ash-sharti wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Wa tanjah fi'lun mudari'un jawabu ash-sharti wa jazaohu majzumun bi in wa alamatu jazmihi as-sukun. Kwa hiyo hiki ni kitendo cha pili. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Wa aidan qawluhu subhanahu wa ta'ala in yasha yudhhibukum, yasha ni fi'lu ash-shart, wa amma yudhhibukum ni jawabuhu wa jazaohu. Kwa hiyo in ni harfu shartin jazimun yajzimu fi'layn, al-awwalu fi'l ash-shart wa athani jawabahu wa jazaohu. Yasha fi'lun mudari'un fi'lu ash-shart majzumun bi in wa alamatu jazmihi as-sukun wal fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa yasha. Wa yudhhibukum, yudhhib fi'lun mudari'un jawabu ash-shart majzumun bi in wa alamatu jazmihi as-sukun wal kafu dhamirun muttasilun mabniyun ala ad-dammi fi mahalli nasbi maf'ulun bihi wal mimu alamatu al-jam'i adh-dhukur wal fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Wa amma an-naw'u ath-thani wa huwa al-muttafaq ala annahu ismun, ni kigawanyo ambacho wanazuoni wa nahwu wamekubaliana kwamba ni jina. Jina hilo hutumika kwa kujazimisha mudhari mbili. Fatis'atu asma, majina ambayo hutumika kujazimisha vitendo vya mudhari ni majina tisa. Wahiya man wa ma wa ayu wa mata wa ayyana wa aina wa anna wa haythuma wa kayfama. Man wa ma wa ayu wa mata wa ayyana wa aina wa anna wa haythuma wa kayfama. Famithalu man qawluka man yukrim jarahu yuhmad, man yukrim jarahu yuhmad. Man yudhakir yanjah. Man ismu shartin jazimun yajzimu fi'layn, al-awwal fi'lu ash-shart wa athani jawabuhu wa jazaohu. Yudhakir fi'lun mudari'un majzumun biman wa huwa fi'lu ash-shart wa yanjahu jawabuhu. Kwa hiyo man ni ismu shartin yajzimu fi'layn. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Man اسم شرط جازم يجزم فعلين، الأول فعل الشرط والثاني جوابه وجزاؤه. يتقي فعل مضارع فعل الشرط مجزوم بمن، وعلامة جزمه حذف حرف العلة والفاعل ضمير مستتر جوازا. الله لفظ الجلالة منصوب على التعظيم وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. يجعل جواب الشرط فعل مضارع مجزوم بمن وعلامة جزمه السكون والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. وهي من ni اسم شرط جازم يجزم فعلين. وأيضا يقول الله سبحانه وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. والأمثلة في هذا كثيرة. ومثال ما تصنع تجز به، ما تصنع تجز به. Kwa hiyo ma ni ismu shartin yajzimu fi'laini. Wa aidan mithalu أي كتاب تقرأ تستفد منه. وهي أي كتاب تقرأ تستفد منه. وهي أي ni ismu shartin jazimun, ismu shartin jazimun yajzimu fi'lain. Kwa hiyo ya kwanza huwa ni fi'lu sharti, والثاني جوابه وجزاؤه. وأيضا ومثال متى، قولك متى تلتفت إلى واجبك تنل رضا ربك، أو متى تجتهد تنجح، متى تجتهد تنجح. Kwa hiyo mata ni ismu shartin jazimun yajzimu fi'lain, sio mata ya istifham, ni mata ya ismu shartin ndo ambayo inakusudiwa inayojazimisha vitendo viwili vya mudhari. Wa ma ambayo tumetangulia kuisema ma pamoja na mahma, ma wa mahma mara nyingi hutumika lighairi al-aqil, hutumika lighairi al-aqil. Kwa hiyo tuifahamu hivyo kwamba ma hutumika lighairi al-aqil. Wa mata kama tulivyotangulia kusema ni ismu shartin jazimun yajzimu fi'laini, mata tajtahid tanjah. Kwa hiyo ma ni ashartiya, nahu wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Ma ismu shartin jazimun yajzimu fi'laini wa taf'alu fi'lun mudari'un majzumun ala annahu fi'lu ash-sharti wa ya'lamuhu Allah, jawabuhu wa jazaohu. Wa'lam, na fahamu vile vile, anna ma, kwamba hii ma udhat fil asli lima la yu'qal, asli yake imewekwa kwa vitu ambavyo havina akili, kama ilivyo katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, innakum wama ta'buduna min duni llahi, hakika nyinyi na vile ambavyo mnaoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ma waqi'atun ala al-asnam wa hiya ghairi aqila, وقد تستعمل في العاقل كما في قوله فانكحوا ما طاب لكم من النساء, oweni wale ambao. Kwa hiyo fankihu ma taba lakum min an-nisa. Wa man wa hiya mawdu'atun lil'aqil, man imewekwa kwa wenye akili man. Mithalu qawlihi ta'ala man ya'mal su'an yujza bihi, faman ismu shartin jazimun wa ya'mal fi'lu ash-shart majzumun biman wa alamatu jazmihi as-sukun wa yujza majzumun ala annahu jawabuhu wa jazaohu, وقد تستعمل لغير العاقل أيضا. ومهما مثال ذلك مهما تقرأ تفهم، مهما تقرأ تفهم. Kwa hiyo mahma ni ismu shartin jazimun yajzimu fi'lain, وتقرأ فعل مضارع فعل الشرط، وتفهم ni jawabuhu أيضا مجزوم بمهما. وأيضا أيان، أيان تجتهد تنجح، أيان تجتهد تنجح. وأيان اسم شرط جازم، وتجتهد فعل مضارع فعل الشرط مجزوم بأيان وعلامة جزمه السكون، وتنجح جوابه وجزاؤه هكذا. وأيضا أين، أين نحو قوله تعالى أينما تكونوا يدرككم الموت. أينما اسم شرط جازم وما صلة وتوكيد، وتكون فعل مضارع فعل الشرط مجزوم بأين وعلامة جزمه حذف النون، والواو ضمير متصل في محل رفع فاعل. يدرككم الموت، يدرككم فعل مضارع جواب الشرط مجزوم بأين وعلامة جزمه السكون، والكاف الثانية يدرككم، الكاف الثانية ضمير متصل مبني في محل نصب مفعول به مقدم، والميم علامة الجمع، والموت فاعل، فاعل يدرك، فاعل يا يدرك، مرفوع وعلامة رفعه الضمة، وعلامة رفعه الضمة. ومن أسماء الشرط الجازمة كيفما، ومثال ذلك كيفما تكن نيتك يكن ثواب الله لك. كيفما اسم شرط جازم يجزم فعلين، تكن فعل الشرط ويكن جوابه وجزاؤه. كيفما تكن نيتك يكن ثواب الله لك. وأيضا كيفما تكن الأمة يكن الولاة. ويزاد على هذه الأسماء التسعة إذا في الشعر، إذا في الشعر، كما قال المؤلف رحمه الله تعالى، وذلك ضرورة. Manake huzidishwa na hujazimisha fi'lu mbili kwa dharura, daruratu shi'riya. Nahwu istaghni ma aghnaka rabbuka bilghina fa idha tusibka khasasatun fatajammali, fa idha tusibka khasasatun fatajammali. Alfa'u ala hasabi ma qablaha. Wa idha ismu shartin jazimun, idha ismu shartin jazimun, وتصبك فعل مضارع فعل الشرط مجزوم بإذا وعلامة جزمه السكون، والكاف ضمير متصل في محل نصب مفعول به، خصاصة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة، فتجمل الفاء رابطة لجواب الشرط. تجمل فعل أمر مبني على السكون وحرك بالكسر لأجل القافية لضرورة الشعرية، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، وجملة تجمل في محل جزم جواب الشرط. Kwa hiyo haya ndiyo majina tisa ambayo hujazimisha vitendo viwili vya mudhari pindi yanapotangulia kabla vitendo hivyo. Manake hujazimisha kitendo cha kwanza ambacho hufahamika kwamba kama ni fi'lu sharti, na vile vile hujazimisha kitendo cha pili ambacho ni jawabu ash-sharti. Na majina yenyewe ni haya tisa ambayo tumeyataja: man wa ma wa ayu wa mata wa ayyana wa aina wa anna wa haythuma wa kayfama. Wa amma an-naw'u ath-thalith wa huwa makhtulifa fihi annahu ismun au harfun, ni kigawanyo ambacho wametofautiana wanazuoni kwamba ni jina au ni herufi.
Wal asahu annahu harfun, na usahihi kwamba ni herufi. Fadhalika harfun wahid, na kigawanyo hichi kimebeba herufi moja. Wa huwa idhma, idhma, idhma ndo herufi ambayo imebebwa katika kigawanyo hiki. Na wamestadili na kauli ya mshairi aliposema, wa innaka idh ma ta'ti ma anta amirun bihi tulfi man iyyahu ta'muru atiya. Fa idh ma harfu shartin jazimun wa ta'ti fi'lu ash-shart majzumun bihadhfi al-ya wal fa'ilu mustatirun. Wa qawluhu talfa, qawluhu talfa jawabu ash-shart majzumun bihadhfi al-ya. وأما النوع الرابع وهو ما اختلف في أنه اسم أو حرف. Kigawanyo cha mwisho, kigawanyo ambacho wametofautiana vile vile wanazuoni kwamba ni katika majina au ni herufi. Wal asahu annahu ismun, na usahihi kwamba ni jina. Fadhalika kalimatun wahida, kigawanyo hiki kimebeba neno moja. Wa hiya mahma, mahma. Kwa hiyo mahma ni jina ambalo ni jina la sharti, hujazimisha fi'laini, vitendo viwili. Mithaluha qawluhu ta'ala mahma ta'tina bihi min ayatin, mahma ta'tina bihi min aya. Mahma ismu shartin jazimun wa ta'ti fi'lu ash-sharti majzumun bihadhfi al-ya'i wa na maf'ulun fi mahalli nasbin min ayatin بيان لهما. وقوله فما نحن لك بمؤمنين جملة في محل جزم جواب الشرط، جملة في محل جزم جواب الشرط. وأيضا يمكنك أن تقول مهما تقرأ تفهم، مهما تقرأ تفهم، manake vyovyote utakavyosoma basi utafahamu, vyovyote utakavyosoma utafahamu. Kwa hiyo mahma ni ismu shartin jazimun tajzimu fi'laini, wa taqra fi'lun mudari'un fi'lu sharti majzumun bimahma wa alamatu jazmihi as-sukun, wa tafham jawabuhu wa jazaohu. Kwa hiyo hizi ndiyo aljawazim kwa ujumla wake. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yufaqihana fi dinihi, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.